Tumekuja na mambo mawili, lakini moja ndiyo kubwa zaidi lililotuleta hapa, ambalo ni kuingia makubaliano au kuingia udhamini na kampuni ya Emirates Aluminium Profile, ambao wao sasa watadhamini tuzo za mchezaji bora wa mashabiki wa mwezi katika klabu yetu. Tutakuwa na mchezaji bora wa mashabiki wa klabu ya Simba. Tuzo hii itatolewa na kampuni ya Emirates, na ndio maana imeitwa Emirates Simba Fans Player of the Month. Tutaingia hapa makubaliano rasmi na tutasign nao kandarasi hii, na kimsingi tuzo hizi zimelenga katika kuwapa nafasi washabiki wachague wenyewe mchezaji wao bora wa mwezi. Chiko hapa atakuja kuelezea utaratibu wa namna ya kura zitakavyopigwa, lakini tutazingatia statistics za kila mchezaji, performance yake, na atatolewa majina ya kutokana na hizo statistics, na tuzo hizo au kura hizo zitaanza kupigwa kwa mwezi huu wa tatu. Wenzetu wa Emirates katika udhamini wao watatoa tuzo yenyewe kwa maana trophy, lakini na kila mwezi mchezaji bora wa mashabiki atajipatia shilingi milioni 1. Lengo ni kuboost ari kwenye timu, upambanaji kwenye timu, nidhamu kwenye timu. Lakini tumesema hii isitolewe na uongozi. Tunayo mitandao ambayo iko juu sana katika Afrika hivi sasa. Ukiangalia tunaongoza kwenye YouTube, kwenye club za mpira Afrika Mashariki, lakini kwa ufuatiliaji tu kwenye Instagram kwa mwezi wa pili tulikuwa namba 1 duniani. Mwezi huu tulikuwa namba 1, namba 2 Afrika, nyuma ya Al Ahly. Huku Afrika Mashariki na ya Kati kwenye mitandao ya kijamii, yani Simba iko kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, alafu clubs nyingine ziko kwenye bonde la Ufa. Tafsiri yake tuko mbali mno, wenzetu wako chini sana. Kwa hiyo utaona tunazo platforms kubwa ambazo zinaweza zikawapa fursa washabiki wetu kuweza kupiga kura na kupata player of the month. Chiko ataitolea in details namna ambavyo washabiki wetu watapiga kura. Sisi kwa niaba ya CEO wa klabu ya Simba na bodi ya wakurugenzi, sisi tuwashukuru sana wenzetu kwa kuweza kutambua mchango wa wachezaji wetu, lakini pia kuwatambua washabiki wetu. Naloahidi kwa niaba ya CEO tutazingatia matakwa yote ya mkataba tutakayosaini leo, na mimi nitasaini tu kwa niaba ya CEO ambaye ametupa nafasi ya kuweza kusaini kwa niaba yake kwa sababu ya majukumu mengi ambayo tunafanya vitu kitaalam sana. Hatukumleta yule kuja kuuza sura, tumemleta atupe hizo details. Leo Onyango unaweza katika dakika chache zilizocheza jana, hebu niambieni ame intercept mara ngapi, amefanya tackling ngapi? Why usimshindanishi? Na ukitaka kuamini kwamba namba haziongopi, Louis mshindani wake tumetangaza hapa alikuwa nani? Onyango. Onyango ni beki. Kwa hiyo sisi hatutaangalia atakayeshinda ni beki au forward au kipa, tutaangalia namba, statistics. Ndio maana nilizungumza mwanzo, tutazingatia takwimu za kila mchezaji. Aishi Salum Manula jana akafanya save ambayo tungeweza wakapata goli wale. Sasa hizo ni namba ambazo zitajumuishwa katika tuzo hizi. Kwa hiyo usijali ndugu yangu, Pamoja na kwamba mara nyingi wanaoshinda tuzo ni wanakuwa washambuliaji na midfield, lakini Simba inaye mtaalamu ambaye atatusaidia kuwapadira washabiki namna ya kuvote. Zungumzia msimu mzima kwa maana ya makombe yote. Kwanza msimu kwenye kalenda maana yake ni Julai to June. Ingawa mwaka huu kwa sababu ya COVID inawezekana ikafika Julai to Julai au tulianza nadhani Septemba ikafika mpaka Julai. Kwa hiyo mwisho wa msimu maana yake utakapoishia makombe yote, yani hata zingatia kigezo cha ligi peke yake. Yani mchezaji kushiriki mechi zote, iwe ligi, FA, Champions League. Simba inashiriki makombe matatu: Premier League, FA pamoja na Champions League. Kwa hiyo mchezaji bora atake kwenye mechi zote, sio za ligi peke yake. Unajua kuna tuzo Vodacom wanatoa ligi, mchezaji bora wa ligi. Hii ni mchezaji bora wa Simba wa mwezi katika mashindano yote anayoshiriki. Nadhani mmenielewa.
Katika kuchagua mchezaji bora, jopo letu la ufundi kupitia video analyst yetu watakuwa wanaangalia kila mwezi statistics za wachezaji wetu, na watakapofanikiwa watatuletea majina matatu. Haya majina matatu yatapigiwa kura kupitia social media account zetu, huku kura zao zikiwa counted katika website ya Simba ambayo ni www.simbasc.co.tz. Kwa hiyo upigaji kura utadumu kwa siku 3. Kila inapofika mwisho wa mwezi majina yatakuwa yanachaguliwa, yanapelekwa kule, yanapigiwa kura. Ndani ya siku 3 mshindi atajulikana. Na tuzo yetu tutakuwa tunatoa kila tarehe 5 ya kila mwezi kuanzia mwezi wa 4, ambapo ita kaunti ya